Mchezo ni mchezo mzuri. Katika hali ya kawaida mtu akija kuangalia mechi kama hajaambiwa kama hii ni mechi ya kirafiki, anaweza akadhania kwamba ni mechi labda ya mtoano au ni mechi ya ligi, kutokana na kiwango cha ushindani ambacho kinaonekana, na ni kwa sababu ya timu zote mbili zimeingia, yani ziko serious kwenye majaribio, kwa sababu hata majaribio huwa yana level ya seriousness. Kwa maana niko very serious kwa sababu haya ni majaribio sahihi, ili niweze kujua strength yangu iko wapi, weakness zangu ziko wapi. Angalia namna ambavyo Vipers wameweza kuutilize ile nafasi within 2 minutes wakaweza kufunga. Wamefanya high pressing, ile pasi ikapiga nani, anakuchukua mpira, anakwenda Malisa, kwenda kutulia, anauweka mpira nyavuni, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, wamekuwa wakifanya high pressing, kitu ambacho unaona kabisa kwamba Vipers wana majaribio pengine ya kwenda kucheza mechi za away, na ndio maana wanafanya high pressing, lakini utulivu wa Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana, hata Juma kule kwa kiasi fulani umeweza kuwasaidia kuweza kuitoa mipira salama na kufika katikati kwa kina Aucho, kwa kina Faisal na kuweza kuwafikia hadi kina Heritier Ebeneza Makamba. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli inaonyesha ushindani halisi hata kama sio mechi ya ligi, lakini kuna vitu viwili ambavyo tumeviona na Salama tulikuwa tunaongea naye. Kuna kitu kimeongezeka kwenye spidi na utimamu wa mwili. Uliniambia program za mwalimu ulivyoenda kwenda kuangalia kule Avic, ile mikimbio ambayo alikuwa anakimbia, muangalie Faridi, muangalie Nkane, jinsi ambavyo wanavyokimbia mikimbio yao consistently kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45. Ile mikimbio ambayo imekuwa na madhara sana kwenye safu ya ulinzi ya Vipers ni kwa sababu kuna kitu kimeongezeka, mikimbio pale mbele imeongezeka sana, tofauti na Faridi alivyokuwa msimu uliopita, tofauti hata na Faisal, jinsi ambavyo kwenye eneo la final third ile mikimbio kweli mikimbio imeongezeka kwenye final third na kuweza kufanikiwa kutengeneza nafasi nyingi ambazo of course, lakini kwa Vipers lazima uwasifie kwenye safu ya ulinzi.
Now Ali Salamba, down to the goal. Twende tukaangalie namna ambavyo goli lilifungwa wakati ambako Young Africans walijisahau kidogo kwenye kipindi cha kwanza mapema tu dakika mbili zile za awali ikawa hivyo, wakimaliza mchezo Young Africans na asilimia 54 dhidi ya 46. Hatujaona kadi ya njano wala nyekundu, maana yake boli imewekwa chini, ndimu imepigwa bila tatizo lolote, na shot on target ni moja kwa kila timu, wakikosa kulilenga lango mara nyingi zaidi, kila mmoja ametamani. Lakini tuangalie goli namna ambavyo limefungwa. Milton Kalisa alikuwa wapi kwa wakati gani, na mwisho wa siku wao wakafanikiwa kuandika bao moja kwa moja. Lakini Salama pia ukifanya assessment ya namna ambavyo goli lilifungwa.
Au ukiangalia ni goli ambalo limetokana na kuchenji kwa nafasi. Ukiangalia mpira walikuwa nao Yanga na walikuwa wanajiandaa kwenda kushambulia. Baada ya mpira kufika kwa Juma Shabani, wakati anataka kwenda move akapiga back pass. Hiyo back pass wakati timu tayari ipo kwenye mentality kwenda kushambulia, wakajikuta nyuma kuna watu wawili, na ukiangalia kasi ambayo wanayo washambuliaji wa Vipers na utulivu wao, wakaweza kutumia makosa ya hasa kuwa kuna uwiano wa namba, mpaka pakawa kuna washambuliaji watatu dhidi ya walinzi wawili, kwa maana kwamba ukiangalia Juma Shabani alikuwa ameenda kushambulia, Kibwana Shomari ameenda kushambulia, Aucho yuko juu. Kwa hiyo walikuwa wana walinzi wawili dhidi ya watu watatu, kwa hiyo ikapelekea Vipers mwenye mpira aweza kupiga pass sehemu sahihi na wakaweza kutumia. Kwa hiyo makosa ambayo yalifanyika baada ya kuwa Yanga walishindwa kujiandaa kipindi cha kutokuwa na mpira. Na nafikiri ndio maana ya hizi mechi kwamba wakati wote lazima uwe uweze kujiandaa unapokwenda kushambulia. Kuna kipindi utakwenda kupoteza mpira. Je, wakati unapoteza mpira ile structure ya timu inakuwa katika mazingira gani? Kwa hiyo ni goli ambalo limetokana na makosa ya klabu ya Yanga hasa kwa Juma Shabani kushindwa kutumia mpira ambao walikuwa wanakwenda kukuataki na akafanya makosa ambayo Vipers wakaanza kuyatumia.
Lakini pia unajua matukio kama haya huwa ni kipimo cha kiwango cha ushindani.